Sisi Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo cha Bahari cha Ghana tumeandaa kongamano la uchumi wa bluu. Hili kongamano ni kongamano la tatu la uchumi wa bluu. Dhima ya mwaka huu tunatazama kesho ya uchumi wa bluu. Yaani leo tulipo sisi tunatazama kesho ya uchumi wa bluu itakuwaje? Na katika kutazama kesho ya uchumi wa bluu tunatazama kujumuisha masuala ya ulinzi na usalama, tunajumuisha pamoja na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tunajumuisha masuala ya ukuaji wa teknolojia ama maendeleo ya teknolojia. Tunajumuisha hivi vitu vitatu pamoja na uchumi wa bluu ili tujihakikishie kwamba uchumi wa bluu unakuwa endelevu. Labda nirudi kidogo, uchumi wa bluu huu ni nini? Kwa wale ambao wapo wa Tanzania ambao hawafahamu uchumi wa bluu ni kitu gani. Kwa maneno machache kabisa, nikizungumzia uchumi wa bluu tunazungumzia matumizi bora ya maji tulionayo kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi au manufaa ya kiuchumi. Maji haya ni maji yapi? Kwa sisi hapa nchini Tanzania na barani Afrika tunatazama maji kwa maana ya bahari, lakini pia tunatazama maji kwa maana ya mito, maziwa na vyanzo vingine vya maji tulivyo navyo. Faida gani tunaweza kuzipata kutokana na haya maji kwa kujipatia kukuza uchumi wa nchi na kipato cha wananchi wetu. Kwa hiyo sasa tunapouangalia huu uchumi wa bluu, tunaangalia bahari ya Hindi tulionayo Tanzania, tumebarikiwa sana kwa maji mengi, lakini pia tunaangalia maziwa makubwa kama ziwa Victoria, nitayataja hayo makubwa, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na mengine mengi tulionayo, tunaweza kuyaweka yote hapo. Nini ni faida sasa? Tutapataje hii faida ya kiuchumi? Faida ya kiuchumi inapatikana kwa kutumia vema haya maji. Tunatumiaje vema? Tunatambua kwamba mito, maziwa, bahari vimekuwepo tangu dunia ilipoumbwa, na mwanadamu alipoanza tu kuwepo na yeye alianza matumizi ya yale maji. Kama yuko kando kando ya bahari atatumia bahari, yuko kando kando ya mto atatumia mto. Tunatumia kwa matumizi gani? Matumizi makubwa tunayotumia kwayo, mojawapo ambayo ni la muda mrefu sana limekuwepo hata kabla hatujasikia hii dhana ya uchumi wa bluu, ni suala zima la uvuvi kwa mfano. Lakini pia kuna suala la usafirishaji kwa njia ya maji. Tunaona meli zinajengwa, zinatumbukizwa, vyombo vinatumbukizwa kwenye maji, vinatumika kwa uvuvi, vingine vinatumika kwa ajili ya kusafirisha abiria, vingine vinatumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo au mashehena mbalimbali. Kwa hiyo huu wote ni uchumi wa bluu. Lakini pia tunapozungumzia uchumi wa bluu tunaangalia matumizi mengine, kwa mfano masuala ya kiutalii. Tunafanya utalii wa maji. Tumezoea sisi tuliokulia pwani, waliokuwa kwenye maeneo ya pwani, huwa tunapenda kubarizi kwenye fukwe. Weekend ikifika watoto wote tunakusanyana na tunaenda kutembea baharini. Kumbe tulianza zamani kabla uchumi wa bluu hatujausikia. Kwa hiyo sasa leo tunataka matumizi mazuri ni yapi? Tunataka tuongeze thamani ya hizi fukwe zetu kwa mfano. Tukiziongeza thamani, maana yake zitatuingizia fedha. Maana yake tayari huo uchumi wa bluu, kwamba tutapata manufaa makubwa ya kiuchumi kupitia fukwe tulizonazo. Bahari tumekuwa nayo muda mrefu, leo tunataka tuongeze faida katika kutumia hii bahari. Lakini pia tunao kule, nikirudi kwenye uvuvi, nimesema tumekuwa tukivua. Leo tunataka tutoke kwenye uvuvi wa kwenda kutia nyavu baharini ukatoka na samaki watatu, ukarudi nyumbani akatosha kwa kitoweo tu, ukaenda kukaa pembeni unapunga upepo chini ya mti. Tunataka tufanye uvuvi mkubwa zaidi wa kwenda kwenye maji marefu zaidi, tupate samaki wengi zaidi wa aina nyingi zaidi ambao wana soko pia katika, sio tu kwa chakula hapa kwetu, lakini pia soko lake ni kubwa zaidi hata katika nchi nyingine huko za magharibi. Kwa hiyo huo wote ni uchumi wa bluu. Eneo lingine la uchumi wa bluu tunatazama masuala mazima ya uchimbaji wa mafuta na gesi baharini. Na hilo nalo hapa Tanzania tunalifanya. Sote tunafahamu kwamba mafuta na gesi, hasa gesi imeshaanza, gesi asilia kuchimbwa nchini Tanzania na tumeanza kuitumia. Kwa hiyo haya yote na mengine, wenzetu wamefika mahali wanachimba mpaka madini kule kwenye maji. Kwa hiyo hayo yote ndiyo yanayotukusanya au yakikusanyika tunasema hizo zote ni sekta za uchumi wa bluu, na lengo kubwa ni kuwekeza zaidi katika hizi sekta ili tuweze kufanikiwa kupata faida ile ambayo tumeikusudia. Lengo kuu la kongamano hili sasa ni nini? Kongamano letu litafanyika tarehe 4 na 5 mwezi Julai mwaka 2024, na lengo kubwa la kongamano hili ni kutoa elimu. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimekasimiwa na serikali kutoa elimu na mafunzo yanayohusu bahari. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukifundisha mabaharia, ambao baharia pia ni sehemu ya uchumi wa bluu. Hakuna meli itatembea bila kuwa na wafanyakazi ndani ya meli, na hawa mabaharia ndio wafanyakazi. Kwa hiyo tunaposikia bandari zetu zimefanya vizuri, shehena kubwa imeingia, biashara ya kimataifa inakuwa, tumkumbuke kuna mtu anaitwa baharia. Jana tulisherehekea juzi siku ya mabaharia duniani ili kutambua mchango wa mabaharia, na hii ni sekta ya uchumi wa bluu ambayo inatoa fursa pana sana za ajira kwa ajili ya vijana na hata vijana wa Kitanzania. Kama tutaweza kuitazama kwa uzito wake tukaingia, basi tunaweza tukapata ajira nyingi sana kwa vijana wa Kitanzania kupitia hili eneo. Kwa hiyo sasa, mbali na kwamba tumekuwa tukifundisha mabaharia, tumekuwa tukitoa kozi nyingine pia zinazohusiana na maji, kwa sababu sisi ni maritime. Na ndiyo maana sasa ilipokuja dhana ya uchumi wa bluu, sisi Chuo cha Bahari Dar es Salaam tukaona kwamba tuna nafasi kama watoa elimu na mafunzo, tusiwaache Watanzania wakaendelea kuwa wanajiuliza tu hivi uchumi wa bluu ni nini? Wasipoufahamu uchumi wa bluu, maana yake hawataweza kuziendea zile fursa zilizoko katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo lengo ni kutoa elimu, lakini pia mkutano wetu huu ni wa kimataifa safari hii. Kwa hiyo tuna lengo pia la kujifunza kutoka kwa wenzetu wa nchi nyingine. Tunataka tupate kusikia wenzetu wanafanya nini katika uchumi wa bluu, na sisi tuseme tunafanya nini katika uchumi wa bluu kwa hatua tuliofikia, ili itusaidie kujifunza kwenye pale ambapo wenzetu walikosea wakaanguka, sisi tusikanyage hapo, lakini pia kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tumekusanya, kongamano letu limekusanya washiriki, wasemaji, viongozi wa kamati mbalimbali kwa maana ya sessions za kikao kutoka nchi mbalimbali, ili tuweze kupata hiyo ladha ya wengine wanafanya nini na sisi tuweze kujifunza. Tuna watu kutoka Ghana kama ambavyo mnaona tayari wameshafika, wameanza kufika, bado wengine wako njiani. Lakini pia tuna watu kutoka Sierra Leone, tuna watu kutoka Nigeria, tuna watu kutoka Kenya, tuna watu kutoka Komoro. Nchi za Afrika zimekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuja katika hili kongamano. Kwa hiyo tunaona thamani ambayo nchi zetu za Afrika zimeweka katika habari nzima ya matumizi bora ya maji tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na akina nani basi wanaalikwa kwenye hili kongamano au tumewaalika kwenye hili kongamano na tunaendelea kuwaalika kwa sababu bado tarehe ya kujisajili haijafika mwisho. Tumewaalika wadau mbalimbali wa uchumi wa bluu, na in fact kila mmoja wetu ni mdau wa uchumi wa bluu. Unaweza ukawa hufanyi kazi ama hufanyi shughuli zako katika bahari, maji moja kwa moja, lakini uchumi wa bluu unaenda mbali zaidi ya kwenye maji tu. Tunasema kuna mnyororo wa thamani wa uchumi wa bluu.
Mnyororo wa thamani unakuwaje? Anayefanya kazi baharini moja kwa moja, let's say nasema na mvuvi leo au nasema na baharia wa meli ya biashara ya shehena, yule yuko moja kwa moja, tunaweza kusema yeye ndiye ambaye yuko kule, na huyu anayemiliki meli na yeye yuko moja kwa moja kule kwenye maji, na huyu anayefanya kazi bandarini yuko moja kwa moja kwenye maji. Lakini ule mzigo unapotolewa bandarini, yule samaki anapotolewa bandarini anakuja nchi kavu. Sasa mnyororo wa thamani unaanzia hapo. Samaki yule anapelekwa kiwandani, anachakatwa, anatengenezwa, anapakiwa, anasafirishwa au anapelekwa supermarket, anauzwa. Hizo hatua zote ndiyo mnyororo wa thamani wa uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunaweza kuona watu wangapi wameguswa. Kuna magari yatatumika kusafirisha hao samaki, kuna maduka yataenda kuuza wauzaji kule, kuna mlaji ataenda kula. Lakini pia na shehena nyingine inasafiri, itatoka kwenye reli, kwenye meli, itaenda kwenye reli, itaenda kwenye gari mpaka ifike inakofika. Samaki anahifadhiwa kwenye barafu, kuna mtengeneza barafu, yeye ana kiwanda chake anatengeneza barafu tu. Tayari pale yuko na yeye kama amesupply kwenye hawa samaki, maana yake na yeye yuko katika mnyororo wa uchumi wa bluu. Sasa hawa wote tumeitana wote kwa pamoja, kila mmoja afahamu vizuri huu uchumi wa bluu ni kitu gani na yeye anaweza kufaidika kwa namna gani kupitia huu uchumi wa bluu. Kwa hiyo tuna watu wa akademia ambao wengine ndio waliotusaidia. Kuna papers tunasema au research, tafiti ambazo zimefanywa na wanataaluma zinazotazama maendeleo ya uchumi wa bluu katika nyanja mbalimbali, hasa hizi nilizotaja: usalama baharini, maendeleo ya teknolojia pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Zimeandikwa, zimefanywa tafiti, na katika ule mkutano zile tafiti zitatolewa hadharani, zitafanyiwa majadiliano, na kutokea hapo sasa, maana yake tunapata lile tunda ambalo tunalitarajia. Baada ya discussions, baada ya majadiliano, maana yake tutatoka na maazimio. Yale maazimio yatasaidia nchi yetu kusonga mbele katika habari nzima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo taifa litafaidika kutokana na hali hii ya kuwa na kongamano hili kubwa ambalo limekusanya wadau mbalimbali wakiwemo wabobezi katika maeneo haya ya uchumi wa bluu na masuala ya maji. Wengine tuna wanasiasa watakuwepo hapo, tuna wakina nani tena wengine, wafanya biashara watakuwepo hapo, taasisi za umma unazozifahamu zote zitakuwepo hapo, taasisi binafsi kadha wa kadha zitakuwepo hapo. Tunatarajia tuwe na watu wa taasisi za fedha pia, kwa sababu wao tunawatarajia wauelewe vizuri sana uchumi wa bluu ili waweze kuingiza fedha, kutoa mikopo, kutoa ruzuku kwa watu wanaojihusisha na uzalishaji katika maeneo yanayogusa uchumi wa bluu. Na pia tumealika na wanafunzi. Tunasema hawa wanatazama sasa hivi, inawezekana hawajui wataelekea wapi. Wengi tunapokuwa tukisoma tunakuwa bado hatujajua tunaenda upande gani. Kwa hiyo wakiingia kwenye hili kongamano, maana yake watapata kufahamu vizuri na wataweza kudevelop interest pia, na tuweze kupata vijana wakiwa bado wachanga, tuwakuze katika uchumi wa bluu, tuweze kupata wabobezi wa uchumi wa bluu wengi zaidi katika nchi yetu. Na kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na ninaomba nitangaze rasmi kwamba mgeni rasmi atakayetufungulia kongamano letu atakuwa ni Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Kwa hiyo yeye ndiye atakaye grace au atakayefungua rasmi kongamano letu siku ya tarehe 4 asubuhi. Ninawakaribisha sana wote na asanteni kwa kunisikiliza.